Majamaa, lakini kuna shida zingine mjasta hujiletea. Kwanza hao mafedi, kuna manoma zingine hujileteaga. So kwa mfano ukiangalia kama kwa hivi da, ukiangalia kuna manman wawili wafanya nini wanabanja. So kuna mmoja ni fedi, sasa kuna manman fulani ni civilian fulani hapo ni kama anekangata kwa mrenga yake. So kwa harakati ya kubanja ni kama hawelewani. Lakini sasa Job Bulanda kwa hii video ukiangalia ni hii, mwenye alianza guoko, mwenye alianza war, mwenye alitupa ngumi wa kwanza ilikuwa ni huyo Sanse. So Sanse aliprovoke huyo Mujaste, wakaanza kulimana. Unasababu nani ati video kama yetu ukichukua upeleke kotiko, hiyo afande atalose hiyo kesi. Juu itakuwa huyu Mujaste sema huyu msee alikuwa amekuja kuni assault. Hata kama umeenda ku arrest Mujaste na wewe ni fedi, itataka unaenda ndogo ya ndogo. Auendagi tu hivyo. Juu hapa njizi wajaste pia ni wanoma, vile pia ni wanoma. Hapo ndio unapata msee ni world champion boxing. Uone tu mie bure. Unaelewa? So ufedi hapa ndiye alifanya bulanda. Ndiye akapata huyu manman pia kuna stress zake na za bibi yake zinamvuruga. Labda ameenda hapo hata ameweka mafuta ya chweza, wewe unakamtana kumwambia sijui nini. Aya, aliamua hiyo hasira yote aekele kwa hiyo fedi. Lakini sasa manman pia mafedi walikuwa hapo. Luckily wakakama wakasaidia huyu mwenzao. Juu Mjasta alipigwa kidevu hadi shangi kaanguka. Wewe unajua kama kungekuwa na backup, si Mjasta ingechukua hiyo AK Mjasta na aingiingie nayo. Mimi nakwambia ni bulanda. Mafedi kuna vitu zingine pia waga mnafanya. Mkienda kwa arrest Mjasta jo. Endeni na katasi. Juu sasa ni bulanda, ona sasa. Lakini pia manman wamemunasa, wameweka kwa hiyo dinga yao. Na kwa manman anataka kuenda kuona wo juu ni bulanda. Anakuambia unapiga moja wetu, unapiga serikali. Na kwambia huyu Mjaste sahi penye yako anaisikizia. Anaisikizia. Mimi nakwambia ni bulanda, ni bulanda.